A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi, karibuni tena katika chaneli yetu hii. Usiache kusubscribe hapo juu ili kuendelea kupata vitu vizuri katika dini yako na dunia yako. Leo tunaye tena mgeni wetu mashuhuri, anazungumza, anafanya juhudi katika nchi mbalimbali na sasa yupo katika nchi ya Tanzania, Sheikh Shabani Muhoro. Na leo tupo katika mwendelezo wa kile kitabu na hila za wasiokuwa Waislamu katika kutaka kuibomoa Qur'an. Ni ukweli kwamba walifanikiwa katika vitabu vilivyopita, lakini sasa wanataka waingie katika Qur'an kwa ajili ya kuibomoa. Na part 1 alizungumzia namna ya Qur'an ilivyo. Lakini kabla tujaingia katika Qur'an, Sheikh Muhoro, karibu sana katika studio zetu hizi.
Asante sana Habib Sheikh Shafi.
Asante sana. Leo kabla hatujaingia katika mada, nataka nikupe swali la uchokozi kidogo.
Sawa.
Jana nimetumiwa klipu kutoka TikTok na mtu mmoja, rafiki yangu mmoja mkubwa kidogo, akanambia, Sheikh Shafi, naomba tujibie hili.
Naam.
Inaonekana kijana mmoja ambaye sio Muislamu akizungumza kwamba malaika wanakosea, yani malaika wanakosea, na kama atakavyoiona klipu mtangazaji
Mm. Mm.
Habari za malaika waliofanya uasi, mnasema hapana, malaika sifa yao hawamkosei Mwenyezi Mungu. Ndivyo ambavyo Waislamu kwa wingi wenu mnaamini hivyo. Lakini leo nataka tuiangazie Qur'ani tuone, je, malaika wote hawana sifa ya kufanya uasi au wako malaika ambao wanakosea? Na kuna wakati
anatoa hoja katika sura ya pili aya ya 30 Qur'ani, ikionyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anataka kumuumba mwanadamu aliwaambia malaika, inni ja'irun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi katika dunia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini malaika wakajibu kwamba unataka uweke yule ambaye atakufanya uharibifu, atamwaga damu, kama ibada sisi tunatosheleza kufanya ibada.
Naam.
Lakini mwisho wa siku Mungu kuonyesha ule ukuu wake na iko anachokwenda kukiumba ni bora na kinajua vitu vingi, alimfundisha Adam majina baadhi yake.
Naam. Mm. Ndio.
Kisha akawapelekea malaika akawaambia, niambieni. Malaika walipo Mungu akawaambia, niambieni ikiwa nyinyi mnasema kweli.
Mm.
Ili neno nyinyi mnasema kweli.
Ndio.
Yeye anasema kwamba kumbe malaika huwa wanakosea, wanasema uongo, wanafanyaje? Sasa yeye anataka kujua hapa, na anasema kwamba malaika kumbe nao wanamuasi Mwenyezi Mungu.
Mm.
Qur'ani sura ile ya pili na mstari wa 30 mpaka 33 tutasoma huko. Nataka ujifunze kitu, mimi na wewe tuchanganue mambo kwa kutumia zetu akili ambazo tumepewa na Mungu, tuzifanyie kazi, ili siku ile tusije tukadaiwa kwa kuwa tulipewa akili ambazo hatukuzifanyia kazi. Qur'ani sura ya pili aya nambari 30. Kwa wewe ambaye pia unao Qur'ani, naomba nisome hii aya, na wewe pia kama unaweza kuifungua pia unaweza ukaifungua pia, ili upate kusoma, upate kujifunza na upate kuelewa pia. Inasema hivi Qur'ani sura pili aya 30, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu wa nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lam ma la ta'lamun. Hii aya hapa inawazungumzia malaika, ambapo Allah anawapa taarifa ya kwamba katika ardhi Allah atakajalie khalifa, kwa maana ajalie kiongozi katika ardhi, kiongozi ambaye atamwakilisha Allah katika ardhi, atakuwa ni mtawala katika ardhi. Wakati Allah akitawala mbingu, yeye anatawala katika ardhi hapa. Malaika akasema atajalu fiha, utajalia ama utaweka humo, may yufsidu fiha, atakaifanya humo uharibifu katika ardhi, wayafsiku dimaa, na atamwaga damu katika ardhi. Yani malaika wanamwambia Allah, unataka kumjalia kiumbe ambaye atafanya uharibifu katika ardhi, atafanya ufisadi katika ardhi na atamwaga damu katika ardhi hiyo. Hali ya kuwa sisi malaika wakazungumza sifa zao, nasema wanahnu, na sisi malaika, nusabbihu bihamdika, sisi tunakutakasa kwa sifa zako, Wanuqaddisu laka, na tunakutaja kwa utakatifu wako. Wanamuuliza swali Allah, nataka ujalie kiumbe ambaye atafanya uharibifu, atamwaga damu humo katika ardhi, hali sisi malaika zako Allah tunakutaja kwa sifa zako, tunakutakasa Allah kwa utakatifu wako. Anasema a'lam ma la ta'lamun, mimi najua yale msiyojua. Yani inni, aika mimi Allah, a'lam ma la ta'lamun, najua yale msiyojua malaika. Aya 31 sasa. Wa'alla, anasema wa'allama adama asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika faqala ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Akamfundisha Adamu ambaye ndio yule khalifa mkusudiwa majina ya vitu vyote, kisha vile vitu ambavyo amemfundisha Adamu majina yote akaviweka mbele ya malaika, kisha anawaambia malaika wake, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, niambieni majina vitu hivi ikiwa ninyi malaika mnasema kweli. Sasa malaika wanapoambiwa wataje majina vile vitu ikiwa wanasema kweli, je, malaika walisema kitu gani hicho? Ni kule atajalu fiha, utajalia humo atakayefanya uharibifu humo na kumwaga damu. Haya, kwa sisi malaika tunakutakasa Mwenyezi Mungu, tunakutaja kwa utakatifu wako. Sa Allah anatoa mtihani. Mtihani upi? Wa kumfunza Adamu majina vile vitu, kisha hiyo elimu malaika anawanyima, alafu anawaambia nitajieni, ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, niambieni majina vitu hivi ikiwa ninyi mnasema kweli. Huu ni mtihani kwa malaika. Hapo sasa wana chaguzi mbili, wataje majina vile vitu ili wawe wa kweli mbele ya Allah, washindwe wawe ni waongo mbele za Allah.
Pakoje kidogo?
Naam, taban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful, sustainer of all, creator of the heavens and the earth. Peace and blessings be upon the universal messenger and the seal of the prophets Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhabibi Ustadh Shafi kwa kuweza kabla hatujanyeta kipindi chetu cha kuwaelimisha Waislamu kuhusu masala ya mikakati na mipango iliyopangwa dhidi ya Uislamu, destructions of the Muslim Ummah. Watu wamepanga mipango kwa ajili ya kuweza kuvuruga umma wa Kiislamu na kuhakikisha kwamba wanagawa Waislamu wapate kundi kubwa la kwenda nao motoni kutoka kwa Waislamu.
Naam.
Nafikiri ili swali huyu bwana inaonekana kwanza huyu bwana hata Qur'ani yenyewe haijui, kwa sababu hata kuna vitu vingine sio vitu vya kukaa kusema ya kwamba eti hivi na hivi. Jambo liko wazi, aya ziko wazi kabisa. Tatizo lake ni kutokuelewa Qur'an, na ndio maana Qur'an
Na Qurani yake anasoma maandishi yale, labda tuambie yale ya Kiarabu kwa Kiswahili.
kwanza yana makosa makosa, hiyo hicho anachokisoma hicho Kiarabu chake, nafikiri anasoma Qur'ani ana makosa mengi, tutajaribu kuyarekebisha. Kwanza kabisa swali aliloliuliza ni swali ambalo kwake yeye analiona kwamba ni swali kama gumu au zito, ni swali jepesi tu, lakini hapa tunasema ni kutokuelewa kwake. Labda Ustadh Shafi, tuanze na hizi aya katika Qur'ani, sura ya Al-Baqara aliyojengea hoja aya 30. Nafikiri msimamo wa hoja yake ameizungumzia katika sura Tahrim, sura 66 aya 6 ile ambaye Mwenyezi Mungu anapozungumzia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonya Waislamu waziokoe nafsi zao na ndugu zao kutokana na moto. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Naam.
Msingi wake wa hoja umesimamia pale kwamba malaika kwa mujibu wa aya hii ya Qur'ani kwamba wao hawamuasi Mwenyezi Mungu, sifa ya kuasi wao hawana, na wanachokifanya malaika ni kile walichoamrishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu.
Sasa aliposimamisha hoja hii kwamba malaika wamuasi Mwenyezi Mungu, wao wanafanya tu walioamrishwa. Sasa inakuwaje huku malaika wanaonekana wale hawasemi ukweli?
Kwa hiyo kinyume cha kuto kusema ukweli basi wale ni kusema uongo.
Ni kusema uongo,
Kwa hiyo anasema uongo, malaika wamemwasi Mungu. Kwanza hiyo hata neno hili kuasi hajui maana yake.
hajui maana yake.
Kwanza tunaomba tukuelimishe hili jambo. Kumuasi Mwenyezi Mungu maana yake ni kwenda kinyume na amri na kanuni, taratibu za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema usiikaribie zinaa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Usiikaribie zinaa.
Zina.
Sasa wewe ukaja ukafanyaje? Ukaja wewe ukaikaribia zinaa. Ina maana kwamba umekwenda against. Umenipata vizuri bwana eh? Against katika lugha ya Kiingereza unakwenda kinyume, ndio inaitwa kuasi. Maana yake Mwenyezi Mungu anasema kitu fulani usifanye, alafu wewe unakwenda kukifanya. Ukikifanya maana yake umekwenda kinyume na ile amri yake, ndio inaitwa kuasi.
Yaani kuamrishwa jambo ukakataa.
Ukakataa kisha wewe ukafanya vingine, ndio inaitwa maasi.
Vingine maasi.
Umenipata vizuri? Sasa huyu hata hii tofauti anashindwa kujua. Kwa hiyo kwanza lazima uelewe hiyo nukta kwamba Mwenyezi Mungu anaposema la yaasuna Allaha ma amarahum, sikia nukta hiyo. Hawa hawamuasi Mwenyezi Mungu, hawaendi kinyume na Mwenyezi Mungu katika yale aliyowaamrisha. Unaona vizuri? Tunarudi pale pale. Kwa hiyo maasi ni kwenda kinyume na kile ulichoamrishwa. Fanya kitu fulani wewe ukakataa. Umenipata vizuri bana? Sasa hawa malaika hawana sifa hizo. Hiyo nukta ya kwanza. Alafu wayafaluna ma yu'marun, wanafanya kile walichoamrishwa kwamba fanyeni hiki. Wao taratibu malaika wanafanyaje? Sasa huyu bwana alivyosoma hii aya akaja kuishikanisha na Suratul Baqara. Naomba hizi aya tungezisoma Ustadh Shafi kwanza, alafu tumweke sawa huyu bwana kwanza.
Sawa sawa.
Tumuelimishe, ndo kazi yetu ustadh.
Ndo kazi yetu.
Maana dawa kazi yake ni kuelimisha. Ni Qur'ani Suratul Baqara sura ya pili, chapter number 2 of the Quran, verse number starting from number 30, kuanzia number 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema katika lugha, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ndugu yangu, kwanza elewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa Allah anazungumza na malaika, sio anawaamrisha malaika. Kule umekumbuka ile aya aliyojengea, la yasuna Allaha ma amarahum.
Ma kuna kuzungumza na kuamrisha.
Kuna kuzungumza na kuna kuamrisha.
Na katika hii aya lilmalaikati, yeye kasema lilmalaikatu.
Malaikatu in malaikatu in malaikatu in malaikatu in.
Ni makosa kwa sababu lazima iwe malaikati inakuwa ni ismu majrurum bilam, sababu lamu hii ni lamu, ni harfu jarri.
Bila.
Umenipata vizuri? Na almalaika itakuwa ni ismu majrurun bilam. Kwa hiyo kama itakuwa ismu majrurun lazima imalizie na kasra, lilmalaikati. Usivamie Qur'ani bwana. Hii ni Qur'ani. Wenzetu tumekaa chini tunaanza kusomesha kutoka tukiwa wadogo.
Hiso Biblia kama bamia.
Tunaambia hii sio Biblia hii. Biblia unateremka tu shehe.
Kupikia hata kujipendekeza hata maboksi kilete.
We Biblia unasoma tu unaamka, for God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever believes in him shall not perish but have it. That's Bible. Huyu mtu anaamka anasoma, lakini hii ni Qur'ani.
Ina vitu maisha.
Lazima ukae chini usomeshe. So lil malaikatu, lil malaikati.
Na hiki kipande mnani akiekeke kidogo.
Naam, tunaendelea. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na malaika, just a conversation.
Hawaamrishi, ni mazungumzo.
Hawaamrishi hapa, ni mazungumzo, discussion. Unaelewa vizuri bwana, discussion
Na kule aya hawana sifa ya kumwasi wanachoamrishwa.
kwa kile wanachoamrishwa.
Asante sana.
Sawa sawa Shafi. Kwa hiyo hapa ni just discussion, Mwenyezi Mungu anaongea na malaika wake.
Nimekuelewa.
Aya, katika haya mazungumzo yanaendelea, nasema Allah aliwaambia wale malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka niweke katika ardhi mtawala, khalifa, kiongozi.
Naam. Sawa.
Qalu, kule imesema qala ni fi'lu madhin mabni ala al-fath, na hii ni ya mufrad ambaye ni Allah.
Ndio.
Hapa qalu. Sasa na wao nao walivyoona ni mazungumzo, basi na wao kaza na wao
Katia ya kwao. Yaani kama vile ulikuwa unatafuta nafasi.
nafasi. Bwana, elewa Qur'ani wala Qur'ani sio vitabu vya ajabu ajabu.
Do, Allahu Akbar.
Qur'ani lazima ukae chini usome. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema basi jamani, mimi nataka niweke mtawala katika ardhi, yani katika lugha fasaha sema nyie mnaonaje? Mnapata vizuri, yani nyie mnasemaje nyie? Maana mimi bwana na mpango, unaona vizuri, mimi na mimi bwana mpango bwana, nataka mfano Mama Samia aseme bwana mawaziri mnaonaje? Mimi naona na mpango mmoja hapa hii nchi ya Tanzania, unaona vizuri, Tutengeneze mfumo fulani hivi.
Mm.
Unajua tuna madeni mengi sana Tanzania.
Mm.
Mimi na mpango naona kwamba tungefanya kwa Watanzania wote tuliokuwa nao milioni 68 kwa mfano. Kila Mtanzania mmoja atoe 2000 tu.
Mm.
Tupitishe serikali, tupitishe kwenye serikali, kila nyumba tuchukue 2000 mbili, tupunguze haya madeni. Hivi mnafikiri tunaweza tukawa na bilioni ngapi zitapatikana? Sasa ile mheshimiwa rais anaongea na nani? Na wale mawaziri wake. Alafu waziri anasema, unajua mheshimiwa rais bwana, na sisi tunaona bwana hapa bwana tukiweka hivi unajua inaweza ikawa hivi. Ndio maana discussion hii sio command, this is not amri. Hii sio amri ya Mwenyezi Mungu, ni mazungumzo Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mama Samia akitaka amri, manake natoa amri.
Natoa amri.
Kila mtu
Kila mtu aende, wewe wizara panga hilo jambo, kila mtu aende nyumbani kwa watu 2000 mbili. Maanake ikiwa ni amri, lazima nyuma yake itakuwa na sheria, na ile sheria itakuwa na hukumu yake na adhabu yake, punishment kwa asiyefanya.
Na sheria na hukumu ndio sasa.
Ndio maana ya amri. Sasa wewe unashindwa kujua. Kwa hiyo wale watakwenda kwa sababu katoa amri, lakini exactly wameasi, ndio kuna punishment inayokuja, kuna hukumu inayokuja.
Na wakipinga sasa wameasi. Okay. Sawa.
Kwa hiyo sasa pale Mwenyezi Mungu alivyozungumza, mimi nataka niweke mtawala katika dunia bana. Umeona vizuri bana. Yaani katika lugha nyingine, sasa nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnasemaje?
Mnaonaje? Mnasemaje?
Sasa wale kwa kweli ilikuwa ni discussion. Wale malaika ndio Mwenyezi Mungu anasema qalu. Sasa na wao nao wakatoa rai zao.
Rai zao.
Umenipata vizuri? Wakaanza na ile alif ya istifham, atajalu fiha.
Je.
Je, Mwenyezi Mungu tena unataka kuja hii ni mtazamo wao. Umenipata katika discussion yao.
Naam.
Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kwanza tunasimamia hapo. Hao wale Mwenyezi Mungu bwana, Mwenyezi Mungu tena unataka kujalia katika hiyo, unataka katika hiyo dunia tena yule ambaye na wenzake watafanya ufisadi katika hiyo dunia na watamwaga damu alafu wakajitukuza pale. Na sisi tunakusabihi wewe bwana, tunakuhimidi.
Yaani kama wanamwambia Mungu kama au unataka wakuabudie, si
Sisi tunatosha bwana, tena hao wengine. Kwa sababu gani?
mauzi.
Kutokana na vurugu zile zimefanyika katika hii dunia. Sasa wale malaika si walikuwa na wao ndio waliotumia kwenye kuangamiza baadhi ya matukio katika dunia.
Sawa sawa, ndio.
Huyo hata hana habari kama dunia hii kuna viumbe walikuwa wanaitwa alhinnu walbinnu wasannu wadannu walkhannu walmannu. Hawa ni viumbe walikuwa aina sita. Al-Imamu Ibn Kathiri anakuambia kwamba makabila haya ya hawa jamaa walikuwa ni hatari.
Allah Allah.
Hawa ndio walikuwa, hizi habari kubwa sana ambazo huyo hata hajui chochote.
Yaani utazungumza na mtu ambaye kichwa chake
Hebu tumuelimishe hichi ambacho hakielewi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaposema wale malaika walisema ya kwamba ndio hivyo. Sasa Allah akajibu akawaambia, qala, ndo Allah akasema sasa, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyojua nyinyi.
La taalamu, naam.
Sikia nukta pale. Nukta hapa, hii ndo hoja yenyewe, kama walikuwa haelewi. Inni a'lamu ma la ta'lamun, ndo hoja hii. Mimi ninajua msichokijua nyinyi. Wale walijua nini? Wale malaika walidhani kwamba watamwaga damu tu, watafanya ufisadi tu, na watafanya mambo mengine ya ajabu.
Tu hawana wanachokijua.
Hawana wanachokijua, na hao hawatakuwa ni watu ambao waelewa na watafanya matukio mabaya zaidi na kadhalika.
No.
Sasa Allah akawajibu malaika akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyojua. Kwa hiyo mjadala hapa ni inni a'lamu ma la ta'lamun. Utaelewa sasa mbele wewe bwana nani wewe
Kwa hiyo hapa Mungu anaonyesha kwamba kuna vitu malaika hawavijui. Asante sana.
hawavijui. Umenipata vizuri? Sasa baada ya Mwenyezi Mungu wasivise, asante, mkono huu hapo.
Shakuelewa. Na hivyo wasiovijua wasivisemee.
Unaona vizuri?
Asante sana.
Sasa ndio inakuja katika aya ya 31 inaendelea nasema Allah wa'allama Adama al-asmaa kullaha.
Mungu anaonyesha sasa.
Sasa Mwenyezi Mungu sasa anaanza kuonesha ule ukubwa wa kile unachogombania na hawa. Nini? Inni a'lamu ma la ta'lamun.
Mala taalamu. Naam, asante sana.
Ndio kichomchanganya yule pale, kinyume cha kusema ukweli hawezi kuja.
Na hawezi kujua iko kitu.
Sasa Allah anasema, aya anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote.
Naam.
Kisha baada Allah kumfundisha Adam kumpa ile elimu, ndo aya anasema thumma aradhahum ala almalaikati, kisha Mwenyezi Mungu akavisogeza vile kwa wale malaika.
Anawapima.
Sasa nataka kuangalia kile inni a'lamu ma la ta'lamun.
Mala taalamune.
Sikiza habari hiyo. Wewe ulikuwa hujaelewa hii aya, isikie sasa mwenye Qur'ani.
Na huyo ambaye mnasema atafanya ufisadi huyo ana vitu huyo.
Ana vitu ndo Allah analeta sasa. Umeona bwana, faqala, Allah akasema ambiuni. Huyu bwana alikuwa anaisoma aya ambiuni. Siku nyingine unapoisoma Qur'ani, this is the Quran my dear brother.
Ambiuni.
If you want to recite the Quran, please sit down, go to the sheikh and sit down and be humble to study so that you can be able to understand, you can be able to recite the Quran unless you sit down. Ukae chini ya mashehe maustadhi wa kusomesha Qurani.
Ndio utajua Qur'ani.
Unapotamka Qurani ukabadilisha tu ile makhariji yake, ile hurufu min makhrajihi.
Sasa yeye anachokifanya usomaji wake, kwa sababu ile Qur'ani hapa wameandika Kiswahili Kiarabu kile, yeye ndo anasoma kile,
Oh, yale malatini ya Kiarabu yale yameandikwa, ndio anasoma yale ambiuni.
ndo anayasoma yale.
Hapana, sio ambiuni. Ambiuni.
Allah Allah.
Umesikia maneno yale? Ambiuni, uni maana yake ni jamu, wengi, nyie wote ndo ambiuni.
Niambieni nyinyi.
Niambieni mimi, umenipata vizuri? Ambiuni bi asma'i haula, ismul ishara haula, ina maana tayari ile kitu iko pale karibu na wao.
Naam, naam. Iko karibu sawa.
Umenipata vizuri? Lakini kumbuka pale juu kwamba waallama Adama kashasomeshwa, na kule juu Allah alisema inni a'lamu la ta'lamu.
Tayari Adamu kashafundishwa. A'lamu ma la Allahu akbar.
Kwa hiyo anachokigombea hapa ndio hiki.
Ndio ike
Sasa baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika wale wamueleze majina, wale jamaa wakafanya nini tena? Allah akasema ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, in kuntum sadiqin.
haulai in kuntum
Nukta hiyo sasa hiyo, in kuntum sadiqin, niambieni majina vitu hivi.
ndio swali
Mnapata vizuri bwana? Ikiwa nyinyi mnasema, ina maana kwamba wao walichokuwa ile rai yao walioitoa waliitilia na msisitizo wa kusema kwamba sasa Mwenyezi Mungu sisi tunatosha tu bwana.
kweli
Sasa hawa ni ile ndio walichokosea.
hicho
Lakini kama wangesema tu bwana Mwenyezi Mungu hao watamwaga damu bwana, watafanya ufisadi, kwa sababu si wameona duniani kulikuwa na viumbe walikuwepo, majini walikuwa, hinnu wal binnu walikuwepo, ufisadi ulifanyika, vilipigwa vita kati ya hinnu wal binnu na yule kiongozi wao wa majini anaitwa Yusuf.
do
Yule kiongozi alitembeza mkongoto kwa aina za wale viumbe hinnu wal binnu, walikuwa ni waasi wabaya sana, pigwa wale viumbe mpaka wakauawa na zile ngome zao, ndo akaishi majini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hili swala ni kwamba wale malaika walishajua kwamba kuna jamaa walishawahi kumwaga damu katika hii dunia. Sasa inakuja nukta sasa kwamba ile kujibusti yao ile, sasa ya nini bwana na sisi bwana, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuka. Sasa ndo Allah akawaambia sasa, in kuntum sadiqin, kama mnasema kweli niambieni majina haya.
Wanukaddisu lak.
Wale mabwana majina vile vitu walisema nini? Waliweza? Ndo Allah anasema qalu. Sasa na wao nao wakasema subhanaka, umetakasika wewe Mola wetu, la ilma lana illa ma allamtana, sisi bwana hatuna elimu ya kitu chochote isipokuwa kile ambacho wewe Mwenyezi Mungu umetuelimisha. Kwa hiyo ina maana maana malaika hapa wanaambia Mwenyezi Mungu atusamehe sisi tumeshakosea, kwa sababu tumetoa mchango ambao tofauti kwenye rai zetu. Umenipata vizuri? Inaonekana kwamba sisi tumejibusti sana, lakini ile sisi hatuna elimu isipokuwa ya kile ambacho umetuelimisha. Kwa hiyo hapa ile in kuntum sadiqin ina maana ya kwamba wao walikuwa wamejisadikisha kwamba wanachokisema wao wanakijua. Sifa ya kwanza, wao kwanza hawana ilmu ya ghaibu malaika. Kwa hivyo unajuaje kama huyo atafanya hayo yote mabaya tu hatakuwa na mema? Ina maana yule Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwenye hili swala kuhusu swala la elimu ambayo Allah anayo na elimu ambayo atakayekuwa na yule binadamu na elimu ambayo wanayo wale malaika. Wale malaika mpaka waelimishwe kama Allah alivyosema na kama Allah alivyoondoa utata akaamua kumwelimisha Adam. Kwa hiyo baada wale malaika kushinda lile tukio, ina maana wanadhihirisha jinsi gani kwamba Allah ni mjuzi zaidi kuliko wao walivyokuwa wanatoa rai zao kwenye mazungumzo yao wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Raiza
Kwa hiyo rai zao wao zilikuwa zina conclusion. That was the ile tunasema kwamba ndo katika mazungumzo pale ndipo walipokuwa wao wameenda tofauti sasa. Umenipata vizuri? Kwa sababu wale walivyozungumza, umenipata vizuri bwana, wakamaliza kusema sisi bwana tunakusabihi, tunakutakasa. Tunafanyaje? Maana yake tosheka na sisi. Allah maana yake kwamba hana haja kutosheka na wale. Angekuwa na haja nao angewaambia nataka kiumbe kingine.
hapo
Sasa Allah alikuwa na mipango yake. Kwa hivyo hapa bwana huyu ndugu yetu aliyeuliza ni kwamba malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu. Yale yalikuwa ni mazungumzo ya kielimu kati ya Allah na viumbe wake malaika.
Na ingekuwa kuasi, yani kuasi kama tulivyosema, wangeamrishwa jambo wakalikataa, hawa ndo wanaingia kwenye uasi.
Asante. Wakalikataa kwenye uasi
Na Qur'ani, la yaasuna Allaha amara, malizia huko.
ma amara
Yani wanachoamrishwa hawakiasi na hawafanyi kitu.
hawakiasi isipokuwa
Sasa ili waonekane malaika wanaasi, atoe aya.
asante,
Mungu anasema malaika fanyeni jambo fulani, alafu malaika wagome, wamekuwa wameasi.
fanyeni kitu fulani, wakakata, ndio wanakuwa wameasi. Kashaelewa huyo bwana.
Asante sana.
Zaidi ya hapo tena huyo atakuwa tena na matatizo yake.
Basi kama nayo mengine atatutafuta inshallah.
Hata tutafuta tupo kwa ajili yake. Naam, Ustadh Shafi.
Haya, asante sana. Alhamdulillah tumesoma sana, na hii ndio faida ya kuwa na Sheikh Shabani, mtu ambaye anafunua. Kuna kitu kizuri kama kumfunua mtu akili. Unajua mtu unaweza akakwambia kitu, yani wewe ukasema kitu, alafu mtu akija kukisema unajiona kama wewe bwege hivi, yani akili zako unajikuta, yani mimi ndio uwezo wangu umefikia hapa. Ndicho kilichofanyika katika aya hii, namna Sheikh Shabani alivyoipita, alivyoifafanua. Mimi naamini kabisa rafiki yangu, mpenzi wangu, habibu wangu, mpendwa wangu ambaye umenitumia hii, sasa hivi unafaidika na una nani. Niseme tu Waislamu, tupeni sapota.
Naam.
Wallahi wa billahi, tupeni sapota.
Kweli.
Leo ukiingia mitandaoni, 60% Wakristo wanashambulia Qur'an, Wakristo wanashambulia Uislamu, wasomi wanashambulia hivi, wanashambulia.
Exactly.
Tunazo hoja zaidi ya 100. Si tunahitaji sapota kwenu, tukae hapa, si tuwekeni tu hapa studio, alafu tutumieni hizo hoja, tuzipangue. Uislamu, yani sasa hivi mazingira yamebadilika.
Sawa sawa.
Wenzetu sasa hivi, juzi nilikuwa nazungumza hapa na kesho nitapokea Biblia ya Kimatumbi hapa. Ya Kimatumbi kabisa ipo, nimeambiwa nitatumiwa hapa kwamba Wakristo wapo wapi hapa, wanaita Kilwa ndani Kipatimu.
Ndiyo.
Wana miaka 10 wazungu pale wanaongea Kiswahili, wametoa Biblia ya Kimatumbi. Nitakuwa nayo na Waislamu tutakuonyesheni namna wenzetu wanavyopigania dini yao. Lakini pale Mtwara ukienda kuna wazungu wana miaka 15. Juzi rafiki yangu Sheikh Nuruddin Kishki wakati yupo Umra alinitumia video, naona nilikuwa nafanya mnakasha na yule mzungu, akawa anashangaa, Shafi imekuwaje? Nikamwambia sisi tushangae tu, lakini wenzetu wanatoa mapesa, wanakwenda wanaongea uwe na kwachi, umakwachi, utendachani, yote wanazungumza kwa makondeni huko na wanakijua Kiswahili vizuri. Kwa hiyo tuwaombe Waislamu tupambane kupigania Uislamu kupeleka mbele, tupambane Uislamu usonge mbele. Usiache kusubscribe hapo katika chaneli yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.